Kulikoni?
Anandai.
Ndio uvue shati umpe?
Ndio makubaliano yetu. Ndugu yangu, kiukweli nimekwama tena sana. Yaani hapo unaponiona nimepelewa kama shilingi 300,000 ili nikamtoe shemeji yako hospitalini. Yaani kiukweli nimekwama sana ndugu yangu. Wefanya kuniazima hiyo 300,000 ili iongezeke kwenye deni letu ifike 450,000. Mimi nikipata pesa hapa mwishoni mwishoni, mimi nitakulipa. Nitalipa yote kwa pamoja.
Kiukweli ndugu yangu, ningekuwa nao ningeweza kukusaidia, lakini kwa sasa siko vizuri kabisa. Labda nikusaidie kitu kimoja. Kuna dada mmoja anakopesha hela lakini kwa riba. Sijui utakuwa tayari nikupeleke.
Sawa. Nipeleke ndugu yangu.
Basi sawa. Wenyewe. Wenyewe.
Karibu.
Ah, dadake.
Niambie, karibuni.
Asante, mambo vipi?
Poa, karibuni.
Shwari.
Za saizi.
Salama, karibu.
Asante. Bwana dadake, kilichotuleta hapa mimi na ndugu yangu, sisi tulikuwa na shida moja. Huyu bwana anauguliwa na mke wake, mke wake yuko hospitali kohoi kabisa. Tukawa tuna jinsi kama kwamba tumleta hapa umwazimishe 300,000 tu ili aende akamsaidia mke wake hospitali.
Maelekezo yote ushampatia?
Ah, katika hilo wewe ondoa shaka, kila kitu nimeshamwelekeza.
Ondoa hofu dada, mimi kila kitu nitakamilisha kwa wakati. Yaani ukinikabidhi pesa yako mimi nitarudisha kwa wakati. Yaani kama jahazi limezama kweli kweli dadangu, naomba unisaidie.
Maana mimi sitaki ubabaifu. Pesa yangu naitoa huku tunacheka. Sitaki tena tuanze kukimbizana kwa mwenyekiti, serikali ya mtaa, polisi, sitaki. Pesa yangu iko kwenye mzunguko. Sawa eh?
Dada yake, nikuulize kitu, kuna siku nishawahi kukuangusha hata siku moja?
Natoa tahadhari tu.
Kweli kweli. Tahadhari ni nzuri.
Ondoa shaka.
Maana hii pesa nayoitoa ndio inanifanya mambo yangu naishi hapa mjini. Nakula kutumia hii pesa. Navaa kutumia hii pesa. Watoto wangu wanasoma kutumia hii pesa. Sawa eh?
Alijua hilo.
Sawa, subiri kawaleteni. Nisubirini.
Sasa unakwenda wapi?
Kuhangaika?
Ndio niachie buku.
Eh? Mke wangu, nimekwambia hiyo jishikize kwa muda huu. Acha mimi nikahangaike, nikipata na kuja kuongezea.
Hivi wewe ndio ungekuwa mimi na kuachia buku afu unanyonyesha ungeweza?
Lakini mke wangu sijasema hiyo mpaka jioni. Naenda kuhangaika, nikipata na kuja kuongezea. Na isitoshe umetoka kuugua majuzi, pesa zote nimemaliza kwa matibabu yako.
Ndio nini sasa?
Wewe umeona nini? Nifuatie nguo nyingine. Nifuatie nguo basi. Muda wote nakwambia niache niondoke, hutaki kunielewa. Angalia sasa mpaka wananikuta hapa wananidai, wanachukua nani? Wanazidi kuniaibisha hapa. Leta nguo nyingine bana.
Ningekuwa mimi ni wewe, ningekuwa navaa mashati mabaya mabaya, tuone kama angeyachukua.
Haya kuhusu.
Kama nilivyokuambia, fanye mazingira.
Sawa, nimekuelewa na mzigo nimeuelewa, lakini nataka kujua mwisho wapi Mbagala au?
Kivipi?
Nataka kujua mwisho wa kuvaa nguo wapi Mbagala au?
Buza kwa Mpalange.
Baridi twenzetu.
Unajua ndugu yangu, mimi kama kukusaidia nimekusaidia sana. Yaani ni bora tu kwanza kulipa kwanza afu tukaendelea kukopeshana.
Lakini ndugu yangu, nisaidie kwa leo tu. Mimi mwisho wa mwezi ukifika, mimi nikipata mshahara wangu mimi nalipa madeni yote ya nyuma na hata hili pia.
Ah, wapi? Yaani ukizingatia ni tarehe za mwisho hizi ndugu yangu. Yaani cha kufanya wewe lipa tu ndugu yangu. Yaani lipa. Mimi kama ni huruma nishafanya sana ndugu yangu.
Da. Kwa hiyo ndugu yangu umekaza.
Nimekaza.
Poa.
Sawa, lakini karibu sana ndugu yangu.
Ah.
Ukilipa madeni tunaendelea kukopeshana.
Baridi.
Afande, mtu mwenyewe huyu hapa.
Kijana, unajua dawa deni ni kulipa. Iweje utakukimbia deni?
Afande, mimi pesa yake sijakataa kuwa simlipi. Pesa yake mimi namlipa.
Sitaki maelezo mengi. Nataka ukanilipie mahakamani.
Afande, unaponiona hapa nimetoka dukani kukopa unga ili familia yangu ikapate kula. Na isitoshe nimetoka kumtoa mke wangu hivi karibuni tu hospitalini. Kwa hiyo hapa sina chochote. Kwa hiyo ila naomba anivumilie mimi mwisho wa mwezi namlipa pesa. Haki ya Mungu mimi namlipa pesa yake afande.
Kwa kuwa mikili mbele yangu, hebu mvumilie.
Na kuvumilia. Usiponilipa na kufunga.
Asante afande. Afande. Hauna buku hapo?
Niliona.
Nakuelewa.
Sasa mimi nakwambiaje, wewe ondoa hofu, ili kila kitu litakuisha yani.
Kwa hiyo nakwambia hivi, tukipata hiyo pesa huko utafurahi na show.
Mimi nakwambiaje? Ukinipa shilingi 10,000 itakuwa kila kitu kimeenda sawa hapa.
10,000 tena?
Yeah.
Ah, mbona nyingi?
Sasa sikiliza, unanipa shilingi ngapi?
Wewe subiri, tukipata hiyo pesa huko nitakuja kukugaia.
Ni show hiyo shilingi ngapi bwana wewe? Unanichanganya bwana wewe.
Basi subiri.
Eh.
Subiri tukipata hiyo pesa huko, afu ndo utaona.
Mimi unanifahamu mtaa nzima hapa kwamba mimi nitatala. Na kama nitatala pesa yako utapata. Na ulichoniahidi usikose kunipa.
Unanihakikishia hivyo nitapata eh?
Nakuhakikishia bwana wewe.
Basi twende.
Haina shida tu. Hodi. Ma. Bana wewe hodi umo?
Karibu.
Ma. Yaani muda wote kugonga hodi, kukaa tu ndani kimya. No. Ha? Sisi tumekuja hapa tuna shida hapa. Toka na nzako humo ndani humo. Toka naye basi nje hapo tongee.
Mume wangu hayupo.
Hivi kumuelewa kweli huyu? Mume wako hayupo kenda wapi?
Ametoka.
Ametoka eh? Sasa mwambie mwenyekiti alikuja hapa. Mwenyekiti kashachoka na mambo yako. Yaani mume wako kudaiwa kila mtu kundai yeye hapa. Mama Mpemba huyo anandai. Kuna mtu mwingine anandai. Kuna mtu mmoja huyo avai shati huyo anandai. Kila mtu mtaa nzima, kila mtu anandai tu anandai tu. Mimi nishachoka bana wewe. Umesikia? Mwambie mwenyekiti alikuja hapa. Kama anataka usalama wake, anifuate serikali ya mtaa hapa. Ikishindikana atakuja kujua kama mimi mjumbe au mwenyekiti au mimi mtu adili, nitamuonesha kazi yake. Kama mjumbe nshinda, arudi Nkunya.
Mume wakija, mwambie nipate mwenyewe serikali ya mtaa kabla sijamletea polisi hapa. Hela yangu hailali. Mimi ndo mtoto wa Kizanzibari, sawa eh?
Neno hilo.
Bora umekuja, mwenyekiti katoka hapa muda huu huu.
Una haja ya kunieleza. Nimemwona na nimemsikiliza maelezo yake yote. Cha kufanya wewe niletee hotpot.